Hivi karibuni msanii Juma Jux alisikika kwenye vyombo vya habari akizungumza kuwa waliulizwa kwa nini hujawaalika mfalme, hujawaalika na wasanii wengine kwenye harusi yako, akasema mimi sipigi stori na wale watu. Taarifa zilitufikia katika kipindi cha jirani, tukasema kwa namna lifestyle ya mfalme pengine hajakupa nafasi yeye kuongea naye, ndio maana hajamwalika. Kauli ya Juma Jux kusema kuwa yeye apigi stori na wewe, wewe ulipokeaje kwanza kama mwanamuziki, lakini kama mwanafamilia na rais wa Crown Media?
Ah, hiyo sijui. Hiyo kwa kweli mimi sijui.
Ndio.
Kama alisema hivyo sijui, ila ninachojua ni kwamba hiyo mimi sijui.
Mm.
Kunalika ni mapenzi yake yeye mwenyewe
Mm.
Mm.
lakini vile vile na anayowataka.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Mimi siko katika cycle ya Jux, siko katika cycle yake, na vile vile siendani nao, hatufanani kwa wanaoyafanya mpaka kisura hatufanani, Hatuendani yani.
Mm. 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 Kabisa. Mm. Mm. Kabisa.
Okay.
Lakini mwaliko kwanza nishasema tushamalizana nalo hilo kwa sababu ya mapenzi yake na yeye, lakini vile vile kutokupiga story sidhani, lakini kwa sababu mimi alipiga story na mimi tukiwa Zanzibar,
Ya mwaliko tushamalizana nao. Mm. Kwa hiyo ni mnafiki Juma, kashaambukizwa
tulikaa tukazungumza,
na Mwambino.
Mm.
tulikaa tukazungumza, lakini sio kwamba kuna shida, ni vile anaona watu wake gani ambao wanawahitaji. Unajua mwalikaji ndio anakuwa na maamuzi.
Endapo Juma Jux akakupigia simu akasema my brother, eh,
Mimi mwenyewe sijamwalika pia, sikumwalika wakati naoa, kwa hivyo ana point.
ana point. Endapo siku Juma Jux akakupigia simu, brother, nahisi nahitaji kuwa karibu na wewe kufanya kazi, na yuko tayari kubadilisha lifestyle yake iendane na watu wewe unawatamani, uko tayari kumpokea mfalme?
Mpaka abadilishe lifestyle.
Kwa sababu kuna tabia hapo umesema kuwa huendani nao wanaoyafanya. Of course wanaoyafanya nayajua, kwa sababu kuna vitu huwezi kufanya, mimi nakujua vizuri, nishagombana na wewe kwenye simu nyingi. Kuna vitu unasema Mwijaku hicho usifanye, lakini kuna sehemu vinafanywa. Sasa mfano akaamua kubadilisha lifestyle yake, akabadilika, akafata tamaduni zako.
Kwa hiyo si define vitu vingine vya hatari vikaja kupop up hapa ikawa shughuli.
Mm. Mm.
Kila mtu anapenda kufanya anachojisikia na kila mtu amejibrand vile anavyotaka.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo mimi sijajibrand kufanya showbiz.
Yes.
They do showbiz na group lake. So mimi binafsi nafanya tu japokuwa mziki unahitaji showbiz, lakini mimi sifanyi hiyo showbiz.
Ndio.
So mimi napenda kuwa hivi kama nilivyo. Yani hivi ndio na enjoy.
Nature yako.